Bado tupo kwenye E-News ya East Africa TV. Mimi ni Mtaki Gamba na story nyingine ambayo imetikisa ndani ya E-News, tunaye Christopher Morris. Chris Mziwanda baada ya kuingia kwenye sanaa ya uigizaji, stories zikawa ni nyingi, ikisemekana ya kwamba amekuja kwenye game kuweza kuchukua nafasi ya Hemed PHD, lakini pia amekuja kabisa kufuta nyota yake. Chris Mziwanda analizungumzia hilo ndani ya E-News ambapo anasema yeye pamoja na Hemed PHD wako poa tu, na anachokiona kwenye game ni kwamba wamekuja kama kupokezana vijiti, lakini hana tofauti wote na Hemed PHD, na anachokiona mashabiki hawapo kwa ajili ya kukuza tasnia ya uigizaji, lakini wapo kwa ajili ya kuwapambanisha.
Kitendo cha wewe kuingia kwenye movie ni kama watu wakaanza kukupambanisha hivi na Hemed PHD. Nilikutana nazo maeneo hizo, nikasema mbona kama Chris Mziwanda anaanza kupambanishwa na Hemed PHD. Nikataka nijue wewe na PhD mna uhusiano gani? Mnawasiliana, mna ushikaji au mjawahi kuwa na ushikaji kabisa?
Hemed PHD, he's my brother, he's a legend kwenye hii tasnia, kwa hiyo siwezi nikamzungumzia vibaya. Ni mtu ambaye tumekuwa tukikua kupitia kuwatazama wao, umenielewa? We are good friend, we are good brothers. Tumeshakutana mara kadhaa, tumeshashauriana mambo kadhaa kimaisha, what to do, what not to do, kwa sababu ni watu ambao wao wametangulia kwenye hii career. So yeah, nafikiri ninaweza nikasema labda basi tumepokezana vijiti, labda amekimbia kimbia, amefika pahala, okay, my young brother, hebu hold hiki kijiti, zidi kutangaza tasnia yetu ya filamu Tanzania. Lakini we are good friends. Ni vile tu mashabiki, wadau wamekuwa ni watu ambao hawafanyi vitu kwa ajili ya kufanya career hii au film industry ikafika mbali. Wamekuwa ni watu ambao wanajaribu kufanya comparison, huu na huu yupi ni bora zaidi, huu na huu yupi ni mzuri zaidi. Unajua kila mtu ana test yake. Mimi nakuwa na test yangu, wewe unakuwa na test yako. Vile vile pia labda wewe unakuwa you are good into something na mimi pia niko vizuri zaidi kwenye upande wangu mwingine. Kwa hiyo tukisema tusimame sehemu moja, yeye ana utofauti wake na mazuri yake, na mimi na utofauti wangu kwa mazuri yangu. Yeah. So we are good friends, we are good brothers. Hakuna tatizo lolote between me and him.
Nilichojiuliza nikawaza nikasema kuna ile misemo ya Kiswahili wanasema lisemwalo lipo kama alipo linakuja. Nikawaza kwa nini ionekane kama Chris Mziwanda anaweza kawa na tofauti na Hemed PHD. Wewe hujawaza kuhusiana na hilo?
Okay, kuna segment kadhaa ambazo nimeshazisikia sana na zimekuwa zikizungumziwa most, umenielewa? Mimi mara nyingi nakuwa nazungumziwa sana kwenye my appearance, muonekano wangu, utanashati wangu. Sema praise na brother yangu, legend brother Hemedi, na mwenyewe ni mtu ambaye amekuwa akipeperusha bendera hususan kwenye swala la mavazi, la mionekano. So labda tu wadau wamekuwa tuna watu bana, huyu na huyu yupi ni noma. Ila as I told you kwamba mimi na testi zangu hata kwenye mavazi, nilichokivaa mimi hichi sidhani kama brother yangu anaweza akakivaa, au labda vitu ambavyo atakuwa anakula yeye mimi siwezi nikawa nashindwa kuvaa, lakini wote unakuta tuna mionekano mizuri, tunavaa vizuri. So yeah.
Chris Mziwanda kwenye E-News ametufungia na hii kwa kusema kwamba amesafisha hali ya hewa baada ya zile story kuwepo ya kwamba alimuazima Juma Jux nguo baada ya kuonekana katika siku za hivi karibuni, ambapo yeye amesema yeye ni designer wa mavazi, lakini pia Jux mbali na wanamuziki yupo katika nafasi pia ya kudesign mavazi. Yawezekana Jux alidesign mavazi ambayo yanaendana na Chris Mziwanda, lakini hawana utofauti wowote, na ingekuwa ni utoto sana kama wangekuwa amemwazima mavazi.
Hivi zile nguo zile ambazo walisemaga umemwazimisha Jux kwenye ile video, hivi zilikuwa zinagharimu shilingi ngapi zile?
No comment bro. Mimi afu mbona sinaga desturi ya kuazimana nguo.
Si zile
Nilishafanya interview kadhaa na nikajaribu kuweka wazi kwamba ni Jux ni muasisi, ni mdau pia wa mitindo. Kwa hiyo kilichofanyika labda yeye ameweza kubuni vazi lake kwa namna yake ambalo limeweza labda kufanana na langu, ila hizi ni kwamba eti mimi ni mwazima kwangu. Come on, yeye ana brand yake ni kubwa kwa ukubwa wake, na mimi pia I got my own brand ni kubwa kwa upande wangu, so I don't think kama tunaweza tukafanya kitu cha kitoto kama hicho eti.
Ya kwako ilikuwa inafika bei? Nataka tufanye link hapa tujue Mnyamwezi waga anapoa vitu vya shilingi ngapi.
Mimi binafsi sipendelei sana kutaja figures zetu za mavazi ambayo nakuwa navaa, lakini it cost ambayo mtu yote anaweza aka afford. Bei ni zile zile. Unajua watu wanajivuna sana na nini, nimevaa nguo sijui milioni laki, hakuna nguo za hivyo kaka. Ile nguo Ilikuwa shilingi 70,000, I don't know, yeah, 70,000, yeah, 70, 80. Yeah.
Basi kwenye industry wanatunyosha, utasikia ile milioni 7 OG.
No, sijui kwa upande wao, ila to my side my life it's, yani unachokiona kwenye mtandao wangu wa kijamii, I mean Instagram or Snapchat, is a reality. Yani ndo uhalisia wangu wa maisha yangu ya kawaida. Hata leo tulivyoonana, maana yake umeona kuna tofauti, umeelewa? Kuna vitu ambavyo wengine they trying to fake which is vinaumiza. Unajua faking na kuishi maisha ya uhalisia, uhalisia hauumizi tofauti na kufeki. Sawa, unadanganya, unapotosha jamii kwamba wewe unacho, labda wewe unamiliki nyumba kubwa nzuri, unamiliki labda gari zuri la kifahari, lakini kumbe sio maisha yako. Kwa hiyo inakugharimu kwamba unapokuwa unatokea labda matukio tofauti tofauti, labda makongamano ya wasanii au nini, vinakufanya unaingia gharama kubwa zaidi ili mradi kuaminisha watu. Kwa hiyo unaishi kwa ajili ya macho ya watu, uishi maisha yako, which is too bad. Mimi I really hate when a person au msanii anajaribu kufeki maisha yake. That's no good at all. Kwa sababu sisi ni vioo vya jamii, kwa hiyo inabidi hata kama ukawa ume expose labda asset yako, iwe tu kwenye namna ya kuwa motivate mashabiki, watu wanaokuangalia kama role model, kama jamii, I mean kama kioo, lakini usiposti vitu au labda usijaribu kufeki eti mradi kuwakomesha watu, kuwanyoosha, haipendeze. You have to show up your real life ili kusudi watu wengi wapate shauku au wapate namna ya kujifunza kupitia kwamba anything is possible, vitu vyote vinawezekana. Kama huyu alikuwa hana kitu, sasa hivi anacho. Yeah, it's possible under him, I mean through him, God, kila kitu kinawezekana.